Majina yangu mimi naitwa Baraka Joseph Habari. Kwa wazifa au cheo, mimi ni diwani wa kata ya Berege, halmashauri ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Binafsi ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo salama. Lakini pili ni mshukuru mwanzilishi wa foundation hii kwa kunialika na mimi leo nitoe mada au tupeane uelewa wa kijana na uongozi. Katika mada yetu ya leo tutaangalia vitu vifuatavyo. Tutaangalia kitu cha kwanza, nini maana ya kijana au kijana ni nani? Lakini kipengele kingine, nini maana ya uongozi au uongozi maana yake nini? Kipengele namba 3, kwa nini kijana ajihusishe na uongozi au kwa nini kijana awe kiongozi? Kipengele namba 4, mambo ya kuzingatia, mambo ya kuzingatia ili kijana awe kiongozi bora. Mambo ya kuzingatia ili kijana awe kiongozi bora. Na kipengele namba 5 katika mada yetu ya leo ya kijana na uongozi, tutaona umuhimu wa vijana kuwa viongozi au umuhimu wa kijana kuwa kiongozi. Kwa nini uwe ni muhimu wa kijana kuwa kiongozi? Pia hicho ni kipengele namba 5 ambacho tutakiongelea katika mada yetu ya leo. Kwa hiyo katika mada yetu ya leo ya kijana na uongozi tutakuwa na vipengele vitano. Kipengele cha kwanza, kijana maana yake nini au kijana ni nani? Lakini kipengele cha pili, maana ya uongozi. Nini maana ya uongozi au kiongozi maana yake nini au uongozi maana yake nini? Lakini kipengele namba 3, kwa nini kijana awe kiongozi au kwa nini kijana ajihusishe na uongozi? Kipengele namba 4, mambo ya kuzingatia ili kijana awe kiongozi bora. Mambo ya kuzingatia ili kijana awe kiongozi bora. Hicho ni kipengele namba 4. Na kipengele namba 5, faida ya vijana kuwa viongozi au umuhimu wa kijana au vijana kuwa viongozi. Tuanze na kipengele cha kwanza. Nini maana ya kijana au kijana ni nani? Kijana ni mtu, anaweza akawa mwanamke au mwanamume mwenye uwezo wa kufanya maamuzi binafsi na aliyefikia umri wa kuanzia miaka 18 hadi 35. Tafsiri hii ya kijana tunaipata kulingana na misingi ya taifa letu, jamii zetu, utamaduni wetu, mila na desturi zetu zinaeleza kijana ni mtu anaweza akawa mwanamke au mwanamume mwenye uwezo wa kufanya maamuzi binafsi na mwenye umri wa kuanzia miaka 18 hadi 35. Lakini tafsiri hii ina base kama nilivyotangulia kusema kwenye sheria za nchi yetu au taifa letu, jamii zetu, utamaduni, mila na desturi zetu. Au tunaweza tukasema kijana ni mwanamke au mwanamume mwenye uwezo wa kuwa na utashi wa maamuzi binafsi na aliyefikia umri wa miaka 18 hadi 35. Kuna namna mbalimbali watu wamedefine maana ya kijana au kijana ni nini. Kulingana na tafsiri ya Umoja wa Mataifa, imemtafsiri kijana au imetoa maana ya kijana ni mtu wa miaka 15 hadi 24. Hii ni tafsiri ya Umoja wa Mataifa. Inamtafsiri kijana ni mtu kama tulivyosema awali, anaweza akawa mwanamke au mwanamume ambaye amefikia miaka kuanzia 15 hadi 24. Lakini maana nyingine ya kijana ni umri kati ya utoto na utu uzima. Ni umri kati ya utoto na utu uzima. Hii pia ni maana ya kijana, au tunaweza tukasema kijana ni umri kati ya utoto na utu uzima. Tunapokuwa tunazungumzia maana ya kijana, kuna vitu lazima tuweze kuvielewa au tuweze kuvifahamu. Kuna vitu lazima tunavyotoa maana ya kijana tuweze kupata kuvielewa au kuvifahamu. Kitu cha kwanza tunapotoa maana ya kijana, jambo la kwanza ambalo lazima tulielewe na kuweza kulifahamu ni ukomavu wa akili. Kwa sababu tayari kama tulivyojifunza kwenye nini maana ya kijana au kijana maana yake nini, tumesema ni mtu mwenye uwezo wa kufanya maamuzi binafsi na mwenye umri wa kuanzia miaka 18 hadi 35 kulingana na sheria na tafsiri ya nchi yetu na taifa letu. Kwa hiyo tunaposema ukomavu wa akili tunaupimaje kwa kijana? Au kwa nini tuzungumzie ukomavu wa akili wakati tunatoa maana ya kijana? Kwa sababu katika ukomavu wa akili tutampima kijana namna ya kuweza kutatua changamoto ambazo zinaizunguka jamii yake, namna ya kuweza kupanga mipango na mikakati ya kuitekeleza kwa ajili ya future yake, kwa ajili ya future ya jamii yake, kwa ajili ya taifa kwa ujumla. Katika hicho kipengele lazima tupime ukomavu wa akili yake. Je, maturity ya akili yake iko kwa viwango gani? Je, katika mipango ambayo ameiweka au amejiwekea au katika maono aliyojiwekea, je, yanatekelezeka na kwa njia gani? Je, yana time frame? Je, yanafikika? Hapo pia tutakuwa tunapima uwezo au ukomavu wa akili kwa kijana. Lakini pia tunapozungumzia kwenye ukomavu wa akili, je, kulingana na utashi na uwezo wa kuweza kufanya maamuzi binafsi, ushauri wake anaoutoa kwa jamii yake ukoje? Je, umebeba dhima njema ya kuisaidia jamii yake kulingana na mazingira aliyo nayo au mazingira ambayo jamii inaipitia? Kwa hiyo pia tunapima ukomavu wa akili yake katika mambo kama hayo ya kutoa ushauri kwenye taasisi, kwa jamii yake, familia, kikundi na vitu mbalimbali ambavyo vinaizunguka jamii. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza tukalifahamu au tukapata uelewa pamoja tunapozungumzia nini maana ya kijana au kijana ni nani, kuna uwezo wa kujitambua. Katika kutoa maana ya kijana ni nani, kwa sababu tayari tumeshasema kule mwanzoni kwamba lazima awe na uwezo binafsi, wa kufanya maamuzi, na umri wake utakuwa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lakini pia tumesema kwenye jambo mojawapo tunapokuwa tunazungumzia nini maana ya kijana, ukomavu wa akili. Tunapozungumzia ukomavu wa akili tumeona, lakini hapa kipengele kinachofuata tunaangalia kujitambua au utambuzi. Je, kijana anaweza akatambua changamoto zinazomzunguka au zinazozunguka jamii yake au zinazolizunguka taifa kwa ujumla au taasisi? Hivyo pia ni kitu muhimu tunavyokuwa tunatoa maana ya kijana au tunavyojifunza kijana ni nani, lazima tuone uwezo wake wa kuzitambua changamoto zinazoikumba jamii yake na kuleta majibu na suluhu katika hizo changamoto. Lakini nimesema kwamba tukishafahamu nini maana ya kijana, kuna kipengele kinachofuata cha uongozi maana yake nini? Kwa sababu agenda yetu inazungumzia kijana na uongozi. Je, sasa tuje tufahamu nini maana ya kiongozi au uongozi ni nini? Uongozi ni mchakato wa kuweza kuwashawishi watu au kikundi cha watu au jamii kufanya shughuli iliyopangwa ili kufikia malengo yaliyowekwa. Au tunaweza tukasema uongozi ni taaluma au ni dhana inayompa muhusika mamlaka au madaraka ya kuweza kuunganisha watu, kutumia stadi zao, kutumia vipaji vyao katika kutimiza au kufikia malengo mahususi yaliyowekwa. Tunapozungumzia uongozi, lazima tuzungumzie uwezo wa mtu, wa kiongozi husika sasa, kuweza kuunganisha watu, kutumia vipawa vya watu ili kuhakikisha lengo lililowekwa kutimizwa. Unaweza ukatumia vipawa, unaweza ukaunganisha nguvu za vijana au kikundi cha watu katika kutimiza lengo lililowekwa na taasisi au serikali au nafasi yoyote ambayo mtu anakuwa kwenye hiyo nafasi, kwa sababu huwezi ukazungumzia uongozi bila kiongozi. Kwa hiyo tunapozungumzia uongozi ni mchakato, anayefanya mchakato huo ni kiongozi ambaye ni mtu mhusika moja kwa moja kwa nafasi yake anayokuwa nayo. Tunapojifunza maana ya uongozi, lazima tumzungumzie kiongozi, kwa sababu hatuwezi tukazungumza uongozi bila kiongozi. Na kiongozi anayelengwa hapa katika tafsiri hii ni kijana, kama mada yetu inavyotuongoza kwamba kijana na uongozi. Ili kijana aweze kuwa kiongozi, lazima awe na uwezo wa kushawishi jamii, kikundi cha watu kufanya shughuli iliyopangwa ili kufikia malengo yaliyowekwa, aidha ujenzi wa taasisi, ukamilishaji wa mipango ya serikali. Lazima uwaeleweshe watu, lazima uwashawishi watu, lazima uwape shauku na uzuri wa kukamilika kwa lile jambo. Aidha, umekuja na mpango wa kukamilisha kuwa na zahanati au dispensary. Unapokuwa umeleta wazo kama hili au unapokuwa unataka kutengeneza kitu kama hiki, lazima uwaeleze, uwashawishi watu wajue umuhimu wa zahanati, wajue umuhimu wa kuwa na hii huduma kwenye jamii yao, nini faida ya kuwa na hii huduma katika eneo ambao wanakuwa nalo, au nini faida ya kuwa na hii taasisi ambayo itakuwa msaada mkubwa katika eneo husika kulingana na mahitaji ya jamii husika.
Lakini jambo lingine katika kuzungumzia masuala ya uongozi, huwezi ukazungumzia uongozi bila kuwa na malengo mahususi. Yaani hakuna uongozi ambao unaingia kwenye mamlaka au kuwa na madaraka bila kuwa na malengo mahususi kulingana na jamii na nafasi mtu anayokuwa nayo ya uongozi. Kwa hiyo katika hilo eneo tunaweza tukapata picha kwa ufupi ikiwa hivyo, lakini pia tunapokuwa tunajifunza nini maana ya uongozi na nani anatakiwa na kiongozi anatakiwa aweje na anatakiwa awe wa namna gani, kuna aina mbalimbali za viongozi au kuna aina mbalimbali ya uongozi. Kuna uongozi unaopatikana kwa kurithi ambao mfano wake wanaweza wakawa wafalme, kuna bado nchi, kuna baadhi ya maeneo yanaendelea kutumia aina hii ya uongozi wa kurithi. Baba alikuwa chifu na mimi nitakuwa chifu kwa sababu ni mtoto wa chifu, kwa sababu na damu ya uchifu au na damu ya ufalme. Kunakuwa na namna kama hiyo ya uongozi pia. Lakini pia kuna uongozi wa kuchaguliwa. Unapozungumzia uongozi wa kuchaguliwa, ni uongozi unaopatikana kwa uwakilishi, unaotokana na umma, unaotokana na wananchi, unaotokana na kupigiwa kura. Na mfano wa huo uongozi unaweza akawa mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji au mbunge, diwani, rais. Hawa ni viongozi wa kuchaguliwa, ni viongozi wanaopewa dhamana au wanaopewa mamlaka ya kusema au kuwasemea au kuwatetea watu kwa ajili ya maslahi yao mapana na maendeleo yao kwa ujumla. Lakini pia kuna uongozi wa kuteuliwa. Kiongozi anaweza akateuliwa na mamlaka husika iliyo juu yake. Kwa mfano, viongozi wa kuteuliwa, anaweza akateuliwa mkurugenzi wa taasisi, wanaweza akateuliwa mkuu wa wilaya, wanaweza akateuliwa wakuu wa mikoa, mawaziri. Hao pia wanateuliwa na mamlaka inayokuwa juu yao. Kama tulivyosema kwamba tutakuwa na vipengele vitano. Cha kwanza tumeona nini maana ya uongozi, maana ya kijana. Cha pili tumeona uongozi maana yake nini. Lakini pia kipengele chetu cha tatu ambacho kinafuata hapa ni kwa nini kijana ajihusishe na uongozi au kwa nini kijana awe kiongozi. Kama tulivyoona tafsiri ya kijana na nini maana ya kijana, lakini pia nini maana ya uongozi na aina mbalimbali ya viongozi wanavyopatikanika. Lakini kwenye kipengele hiki cha tatu, kwa nini tunaona kijana ajihusishe na mambo ya uongozi? Kwa sababu kubwa ambazo nimezianalyze hapa ni sababu tatu. Sababu ya kwanza ya kijana kwa nini ajihusishe na uongozi, kwa sababu kijana ndiye msingi na mstakabali wa nchi yoyote duniani. Yaani dira ya taifa lolote duniani linategemea au linategemea kijana. Kwa hiyo lazima kijana kama kijana aanze kujihusisha na mambo ya uongozi. Lakini pia tunapozungumzia tuwe na future na taifa lenye viongozi bora na madhubuti na viongozi wazalendo, ndiyo wakati sahihi wa kuanza kuwaamini vijana katika nafasi mbalimbali, kwa sababu hao ndio viongozi wa leo na kesho ya taifa, ya taasisi zetu za kidini au taasisi zetu binafsi au makanisa na vitu vingine. Kwa hiyo ndiyo maana lazima kijana ajihusishe na mambo ya uongozi. Wazee wetu wanaenda, Umri wao unakuwa tena hauwaruhusu. Wazee wetu wanaenda wanachoka, walio katika nafasi mbalimbali. Je, baada ya hao wazee nani atafuata? Ni sisi vijana ambao tupo katika karne ya sasa, iwe katika kanisa, iwe katika NGOs, iwe katika mashirika mbalimbali ya umma, lazima iwe katika serikali, iwe katika vyama vya kisiasa, lazima kuna vijana wanaanza kuaminika na kupewa nafasi mbalimbali ya kuanza kuonyesha uwezo wao, kwa sababu wanakuwa katika maandalizi ya kuendelea kunolewa na kuwa viongozi wazuri na wenye tija kwa taifa, kwa kanisa na kwa taasisi mbalimbali. Ndiyo maana kijana lazima ajihusishe na masuala ya uongozi, na lazima tuwasaidie vijana kuona kwamba hakuna mwingine wa kuyafanya haya isipokuwa sisi vijana. Hatuna muda tena wa kuendelea kuogopa, kuendelea kuhofu kwamba itakuwaje. Ni wakati wetu sasa vijana kuanza kujihusisha na mambo ya uongozi, kujifunza namna ya kuenenda, kujifunza namna ya kuhudumia watu, kujifunza namna ya kutengeneza ushawishi, kujifunza kuhakikisha tunatengeneza, kama nilivyozungumza, kijana lazima awe na ukomavu wa akili hata katika kutengeneza malengo yake. Je, unapokuwa kwenye nafasi fulani umetengeneza mpango mkakati wa mwaka au wa miezi, je, unautekeleza? Unautekeleza kwa viwango vipi? Ndiyo maana vijana tunashauriwa na tunaaswa sana kujihusisha na mambo ya uongozi, iwe wa kanisa, iwe wa kisiasa, iwe wa kitaasisi binafsi. Tusiache kujihusisha na mambo ya uongozi. Hiyo ni hoja ya kwanza. Lakini pia hoja ya pili, kwa sababu vijana tuna nguvu, na nguvu ambazo kijana tunazo, tuna nguvu za kiroho na nguvu za mwili pia, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Mithali sura 20 mstari wa 29, Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao wenyewe. Kwa hiyo lazima kijana uanze kujihusisha na masuala ya uongozi kwa sababu una nguvu. Lakini pia mara pengine Biblia imeandika kwamba vijana tunazo nguvu, hata neno linakaa ndani yetu. Kwa hiyo hii inaonyesha tuna nguvu za kiroho, lakini pia nguvu za kimwili tunazo sisi kama vijana. Kwa hiyo ni lazima na ni wakati sahihi wa vijana kujihusisha na masuala ya uongozi, iwe ni uongozi wa kanisa. Ni vizuri vijana tukaanza kujihusisha mapema, iwe ni uongozi wa kidini, uwe ni wa kiserikali, uwe ni wa kisiasa, uwe ni wa vyama mbalimbali vya kisiasa. Ni lazima tuanze kujihusisha mapema kwa sababu bado tunazo nguvu. Kwa hiyo kijana tunakuwa na nguvu ya kifikra, lakini pia vijana tunazo nguvu za maamuzi na tunao uwezo wa kusimamia maamuzi tunayokuwa tumeyachukua kwa ajili ya malengo fulani au malengo mahususi katika taifa, katika jamii, katika taasisi na katika kanisa au misingi ya kidini na ya kiimani. Lakini pia hoja nyingine ya kwa nini kijana ajihusishe na mambo ya uongozi, sababu nyingine, kijana amebeba maono. Katika falsafa za kibibilia, ukisoma kitabu cha Yoeli 2:28 inaelezea kwamba na vijana nao wataona maono. Kwa hiyo tunapozungumza kwa nini kijana ajihusishe na uongozi, kwa sababu ni yeye anaona maono.
Mtu anayeona maono ni rahisi yeye, kwa sababu bado ana nguvu, na kama kijana ana nguvu za kifikra, ana nguvu ya maamuzi binafsi, ana nguvu ya ukomavu wa akili, ana nguvu ya fikra, anaweza kuyakamilisha yale maono, anaweza kuyatimiliza yale maono, kwa sababu maono yanahitaji watu wenye nguvu za kutekeleza yale maono yenyewe. Kwa hiyo katika kipengele chetu cha tatu cha kwa nini kijana ajihusishe na uongozi, tumeona kuna sababu kubwa tatu ambazo nimefanikiwa kuzianalyze. Yawezekana kuna zingine nyingi, lakini pia ambazo nimefanikiwa kuzianalyze hapa, kuna sababu ya kwanza, kijana ndiye msingi na mstakabali wa nchi yetu, kwa maana ya jamii zetu, ya taifa letu, ya kanisa letu na misingi ya imani yetu sisi kama taifa. Lakini pili, tumeona kwamba kwa nini kijana ajihusishe na mambo ya uongozi, au kwa nini kijana au kwa nini vijana tunashauriwa kuwa viongozi? Kwa sababu tunazo nguvu, nguvu za kiroho, nguvu za kimwili, nguvu za kimaamuzi na nguvu za kifikra, kama tulivyofanya rejea ya kitabu cha Mithali 20:29. Lakini pia tumeona kwa nini kijana ajihusishe na uongozi, kwa sababu ndani yake kijana kunakuwa na maono, na mtu mwenye maono atakuwa na shauku ya kuyatimiliza yale maono, kwa sababu anakuwa anafikiria impact ya kutimiliza yale maono, yatasaidia watu wangapi, yatasaidia nchi kwa asilimia ngapi, yatasaidia jamii yangu kwa asilimia ngapi, yatasaidia kanisa kwa asilimia ngapi. Ndio maana tunashauri na tunashauriwa sana vijana kujihusisha na mambo ya uongozi. Katika kipengele chetu cha tatu tuwe tumeishia hapo. Sasa tuingie kwenye kipengele cha nne, mambo ya kuzingatia kama kijana kuwa kiongozi bora, au mambo ya kuzingatia ili kijana awe kiongozi bora. Jambo la kwanza la kuzingatia, lazima kijana awe mwaminifu. Kwa nini uaminifu? Ukija kwenye misingi ya utawala bora, uaminifu ni moja ya nguzo ya utawala bora katika kutimiliza malengo au maono ya taasisi, kampuni, iwe mambo yako binafsi, malengo yako binafsi, lazima kuwepo na uaminifu. Uaminifu wa kusimamia, uaminifu wa kuitendea haki ile nafasi unayokuwa nayo, uaminifu wa kuhakikisha yale ambayo umejiwekea kwa nafasi ambayo unakuwa uko nayo, unahakikisha yanakamilika na kutimilizwa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni sifa namba moja ambayo inaweza kumfanya kijana kama kijana akawa kiongozi bora. Uaminifu. Uaminifu. Vijana wengi wamekuwa wabadhirifu. Once amepata nafasi, anaweza akatumia nafasi vibaya na akashindwa kutimiliza yale malengo ya taasisi, yale malengo ya organization, yale malengo ya nafasi yaliyopewa. Inakuwa inaleta shida na changamoto ya wale ambao wanakuwa wanatuamini. Lakini ili tutengeneze vijana walio bora katika mambo ya uongozi, jambo la kwanza uaminifu, usimamizi wa dhati, usimamizi wa kujitoa, kuhakikisha malengo ya taasisi, malengo ya kanisa, malengo ya jamii yetu, malengo ya serikali yanakamilika. Lakini sifa nyingine ya kijana ili awe kiongozi bora, ushirikishwaji. Ni kweli kijana unaweza ukawa kiongozi bora. Tuchukulie mfano, we ni meneja wa kampuni. Ni kweli ni meneja wa kampuni, ni kweli una maono mazuri ya kufikisha taasisi yako mbali, ni kweli ni kiongozi mkubwa wa serikali, una maono ya kuitoa serikali yako au kuna maono ya kuikomboa jamii yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kulingana na mahitaji ya jamii. Lakini yale maono unayokuwa nayo lazima uwashirikishe wahusika, kama ni wananchi, kama ni memba wa taasisi, wa NGOs yako, wa foundation yako, uwashirikishe ile board member. Nini maono yako, nini unataka yakamilike kwa muda gani na kwa njia zipi? Ushirikishwaji ni jambo muhimu sana la kumfanya kijana kuwa kiongozi bora.
Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza likamfanya kijana awe kiongozi bora ni kujitoa. Vijana wengi, kwa sababu tunazo nguvu na kwa sababu tuna shauku na kwa sababu tuna kiu ya kuona mambo yanaweza kutokea na mambo yanaweza kuonekana na mambo yanaweza kuleta tija, lazima ndani yetu tuwe na moyo mkubwa wa kujitoa, kuhakikisha kanisa linasimama kiimani, kuhakikisha jamii yetu inasimama katika maadili yaliyo sahihi, kuhakikisha malengo yaliyolengwa na taasisi husika yanakamilika katika ubora na katika viwango vile ambavyo vitaleta utukufu kwa Mungu, vitaleta utukufu kwa sisi kukaa kwenye hizo nafasi na Mungu wetu kutukuzwa. Kwa hiyo jambo la msingi sana la kumfanya kijana kuwa kiongozi bora kwenye nafasi ambayo anakuwa amepewa ni lazima ajitoe. Lakini jambo lingine, ufahamu. Ili kijana awe kiongozi bora lazima awe na ufahamu mkubwa au ufahamu pana juu ya malengo ya taasisi husika, juu ya malengo ya nafasi ambayo amekalia, juu ya malengo ya jamii, juu ya malengo ya serikali, juu ya malengo, inategemeana na nafasi anayokuwa nayo kwenye taasisi au serikali au chama au kanisa au foundation ya aina yoyote. Lakini jambo lingine la kumfanya kiongozi kijana kuwa bora au mambo ya kuzingatia ili kijana awe kiongozi bora ni maadili. Vijana wengi, ili tuweze kuwa viongozi bora kwenye swala la maadili, lazima tuweze kukaa sawa sawa. Namna ya kuishi na watu, namna unavyojiheshimu kwenye jamii, namna unavyojiheshimu kwa walio chini yako na wale walio juu yako. Je, msingi wa maadili yako unaendana na jamii? Unaendana na nafasi ulionayo? Unaendana na mambo ambayo unatamani yafanyike? Kwa hiyo pia kama tunataka kutengeneza viongozi walio bora vijana, pia kwenye eneo la maadili lazima vijana kama vijana tuweze kukaa vizuri ili iongeze nguvu ya kuaminika katika nafasi mbalimbali ambazo tutakuwa tunazipata kama vijana kwa nchi, kwa kanisa, kwa taasisi na kadhalika. Kwa hiyo sehemu ya maadili ni jambo la msingi sana la kuweza kumpa credit kijana kuwa kiongozi bora na kuendelea kuaminika. Lakini kipengele cha tano, faida ya vijana kuwa viongozi au umuhimu wa vijana kuwa kiongozi au kuwa viongozi au umuhimu wa kijana kuwa kiongozi au umuhimu wa vijana kuwa viongozi. Kama nilivyosema, katika umuhimu hapa kuna umuhimu kwa taifa kama taifa, lakini pia kwa kijana kama kijana anaweza akapata faida mbalimbali za yeye kuwa kiongozi. Kwa taifa, tunaendelea kutengeneza taifa lenye hatima njema kiimani, kijamii, kiutumishi, kimaadili, kinidhamu, kiuzalendo. Tunaendelea kutengeneza taifa lenye hatima njema, lenye kujali watu, lenye kuwa na viongozi wa kesho wenye kuwahurumia watu, wenye kulipenda taifa lao na wenye kupenda nchi yao. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza kwa taifa. Lakini pili, kupata uzoefu. Sasa hii ni faida ya kijana kama kijana mwenyewe. Kadri unavyoanza uongozi mapema ukiwa kijana, ndivyo unavyozidi kupata uzoefu mbalimbali ya kukaa kwenye nafasi mbalimbali, aidha za kuchaguliwa, aidha za kuteuliwa. Unazidi kupata uzoefu, una gain more experience katika circumstances mbalimbali ambazo unakuwa unakutana nazo, kutatua changamoto za jamii, za taasisi, za watu mmoja mmoja na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo inakuwa inakujengea wewe kama kijana kuwa na uzoefu katika nyadhifa mbalimbali ambazo utakuwa unaendelea kuaminika ukiwa kijana na paka umri wa utu uzima na hata uzee pia. Lakini pia faida nyingine ni kujengwa kijana kama kijana Faida ya kuanza uongozi mapema ungali kijana ni kujengwa katika misingi ya kujiamini, kwa sababu tayari umepata uzoefu, tayari umekutana na changamoto mbalimbali, tayari umekutana na misukosuko mingi katika utumishi wako, unakuwa na uzoefu. Lakini pili, inakujengea kujiamini. Pili, unaona changamoto si jambo, unaweza ukakutana na mambo mengi, wengine wakaona makubwa, lakini wewe ukalichukulia katika namna ya ukawaida na ukalitatua na ukawa majibu kwa jamii, kwa taifa, kwa kanisa na kwa misingi ya imani katika jamii husika na katika taasisi husika. Faida nyingine, kijana unaendelea kujitengeneza kimaadili. Faida ya kuanza kuwa kiongozi bado ungali kijana, unajitengeneza kimaadili, kwa sababu kadri unavyokuwa mtumishi, uwe wa kanisani, uwe wa dini, uwe wa serikali, kuna miiko ya uongozi, kuna miiko ya utumishi wako, unaendelea kujifunza, unaendelea kuimarika. Kwa hiyo kadri unavyokuwa umeanza kujihusisha na mambo ya uongozi mapema ungali kijana, kimaadili unaendelea kuwa shaped na unaendelea kuwa na maadili mazuri na yenye kuleta tija kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya watu ambao unasimama kuwahudumia na kuwaongoza katika eneo husika. Lakini kitu kingine au faida nyingine ya tano katika kipengele hiki ni kuendelea kutengeneza msingi wa self esteem na self awareness, kwa maana kujikubali na kujitambua, kwa sababu umeanza mapema, umekutana na vingi, umevuka vikwazo vingi, ile inakutengenezea kuendelea kujikubali, kuendelea kujitambua, kuendelea kuwa na maadili na msingi ulio mzuri wa utumishi katika nyanja zote. Kwa hiyo katika kipengele chetu hicho cha tano, faida ya vijana kama vijana kuwa viongozi au umuhimu wa vijana kuwa viongozi. Umuhimu wa vijana kuwa viongozi tumeona kuendelea kutengeneza hatima njema ya taifa na nchi yetu na jamii zetu na taasisi zetu, lakini pia tumeona kuna kupata uzoefu katika nafasi au nyadhifa mbalimbali ambazo unakuwa umezitumikia wewe kama kijana. Lakini pili, tatu, kujengwa katika misingi ya kujiamini. Na jambo la nne au faida ya nne, kujitengeneza kimaadili. Lakini pia faida ya tano tumeona unaendelea kutengeneza msingi mzuri wa kujikubali na kujitambua zaidi katika nafasi za utumishi wako wa mahali popote, wa nafasi yote unayokuwa umeaminika. Kwa hiyo katika kipengele hiki cha tano tunakuwa tunamaliza kwa namna hii. Binafsi kwa leo nimshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufikia hapa nilipofikia. Mungu awabarikini sana, asanteni sana.